Tutti lo dissi a ti
Takriban kila mkazi wa kisiwa cha Sicily nchini Italia anaweza kuimba kwa ujasiri wimbo wa kitamaduni wa Italia, Cuti Ludisi.
Ai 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 ai, moru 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 moru.
Lakini kwamba kijana mhamiaji anaweza kuuimba wimbo huo kwa ufasaha na lafudhi ya Italia bila tatizo ni jambo la kushangaza.
Moru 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 moru.
Like this. I was doing the busking, I was just playing da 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 pam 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 pam.
Walishangaa. Nilikuwa nikijaribu tu kwa kuimba da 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 da, wakasema wacha tumjaribu kama anaweza kuimba wimbo wa Kuti Ludisi.
And they were like, they knew the tone, and they were like, okay, let's see if he can sing the song. And they
Wakafurahia. Dada mmoja akaniuliza, ulijifunzaje huu wimbo?
and they were like, come. And I remember a lady came to me, I was like, how did you learn this song?
Wajua huu wimbo ni maarufu kisiwani Sicily. Nikamjibu naam, naujua na naupenda wimbo huu.
Do you know this song is really famous in Sicily? I was like, yeah, I know the song. I love this song.
Christopher Gode anayejulikana kwa jina la usanii Chris Obehi amekuwa maarufu kisiwani Sicily na kwingineko Italia.
Fallo. Io non sono brava a fare selfie.
E faccio io.
Ok.
Alikuwa na umri wa miaka 17 alipotoka kwao mji wa Warri, Nigeria, kutafuta maisha mazuri Ulaya. Alipofika ufuo wa Lampedusa mwaka 2016, alivumilia masaibu ya kuvuka Sahara, matatizo ya kuwa gerezani Libya na kustahimili changamoto za bahari Mediterania. Leo anautumia muziki kujiliwaza.
Vedo le case della gente diventare strada, perché l'odio e l'invidia disegnano la guerra. Non siamo pesci dentro il mare, non siamo pesci, ma siamo umani.
The experience I had, the terrible experience I had from passing through the Sahara Desert and also through the sea.
Niliyoyapitia nikija hapa ni ya kusikitisha, kupitia jangwa la Sahara na pia baharini. Baada ya hapo nikaanza muziki, na kwa hakika muziki umebadili maisha yangu.
After that, I got in contact with the music, and the music changed my life, actually.
Chris alijifunza kucheza gitaa alipokuwa kizuizini Lampedusa. Huenda wakati huo hata hakujua gitaa ingemsaidia. Lakini mnamo Machi mwaka 2020 alikuwa ametoa albamu yake ya kwanza. Anaimba kwa lugha za Kiingereza, Kiitaliano, Pidgin ya Nigeria na pia lugha yake ya mama Esan.
Then they give you, oh, oh. I say it's a really very important tool as a universal language.
Muziki ni ala ya vitu vingi na pia lugha ya wengi. Kupitia muziki unaweza kuwasiliana, muziki unaweza kuleta mabadiliko.
Which this music you can communicate. The music can create change, a positive change, which I use my music for, a positive vibes.
Natumai kuutumia muziki wangu kuleta mabadiliko chanya.
Chris alivumilia changamoto za jangwani na baharini ili afike Sicily. Sasa anatumia muziki kujihisi yupo nyumbani.